Caught him on his way to Stanleyville and flew him back. Patrice Lumumba, securely roped.
Ni nani Patrice Lumumba?
Vive l'indépendance de l'unité africaine. Vive le Congo indépendant et souverain.
Januari 17 mwaka 1961, wakoloni wa Kibelgiji waliokuwa wakiitawala Kongo ya wakati ule walimkamata Patrice Lumumba, kisha wakamtesa kwa muda mrefu. Kipigo kilibadilisha sura yake kiasi kwamba ukimtazama usingeweza kumfahamu kama ni yeye, mavazi yake yakiwa yameloana damu za majeraha. Kisha bila huruma wakammiminia risasi. Januari 18 mwaka 1961, yaani siku moja tangu alipomuua, wakenda na kuufukua mwili wake, halafu wakaukatakata kwa mashoka na misumeno, na kisha kama haitoshi, vipande vya mwili wake wakavitosa katika tindikali. Akayeyuka Patrice Lumumba. Haikusalia hata kucha yake Patrice Lumumba. Lakini kwa nini wakoloni walimuua kikatili namna hii Patrice Lumumba? Na iweje leo jina lake linatajwa miongoni mwa mashujaa waliowahi kutokea Afrika? Leo tutaisimulia vyema simulizi ya maisha ya Patrice Lumumba.
The Story Book.
Patrice Emery Lumumba alizaliwa Julai 2 mwaka 1925. Patrice Lumumba alizaliwa katika kabila dogo la Watetela. Wazazi wake walikuwa ni Francois Tolenga Otetshima na Julienne Wamato Lomendja, ambao walikuwa ni wafugaji katika kijiji cha Onalua katika mkoa wa Kasai, Kongo ya Ubelgiji, ambayo baadaye ilikuja kujulikana kama Zaire na sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Patrice Lumumba alikuwa ni kiongozi wa chama cha kizalendo kwa ajili ya kupigania uhuru wa Kongo, na alikuwa ni mwiba mchungu kwa wakoloni wa Kibelgiji waliokuwa wakiitawala Kongo enzi za uhai wake. Na baadaye Patrice Lumumba alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, japokuwa alidumu kwa muda wa miezi 4 tu katika cheo hiko, kuanzia mwezi wa 6 hadi mwezi wa 9 mwaka wa 1960. Patrice Lumumba alilelewa katika makuzi ya Kikatoliki. Alisoma katika shule ya msingi ya Protestant, halafu katika shule ambayo ilimilikiwa na wamishionari wa kanisa Katoliki, na kisha baada ya kumaliza masomo yake alipata kazi katika mji wa Stanleyville ambao kwa sasa unajulikana kwa jina la Kisangani, ambapo alifanya kazi kama karani wa posta. Baadaye Patrice Lumumba alihamia Leopoldville ambapo kwa sasa inajulikana kwa jina la Kinshasa. Huko alifanya kazi ya uuzaji wa bia kwa wasafiri. Lakini mwaka wa 1995 Patrice Lumumba akawa kiongozi wa kanda wa chama cha wafanyakazi wa serikali ya Kongo, na pia alihusika katika chama cha Liberal cha Ubelgiji huko Kongo kilichoitwa Belgian Liberal Party. Vyama hivi vilikuwa ni vyama vya Waafrika wenye elimu ya Kibelgiji na kutazamwa kuwa wameendelea zaidi ama watu waliostaarabika kwa kupata elimu ya kizungu. Na baadaye alijiunga na chama cha Liberal Party of Belgium. Na alipokuwa akifanya kazi na chama cha Liberal Party of Belgium, alifanya kazi ya uhariri na usambazaji wa kijarida cha chama hiko. Oktoba ya mwaka 1958, Patrice Lumumba na viongozi wengine wa kisiasa Kongo walizindua harakati ya kitaifa ya Kongo kilichoitwa chama cha MNC, chama cha kwanza cha kisiasa huko Kongo, miongoni mwa vyama vilivyokuwa msingi wa kupiga vita ukoloni wa Wabelgiji huko Kongo. Na Patrice Lumumba akawa kiongozi imara wa chama hiko. Disemba mwaka 1958, Lumumba alihudhuria mkutano wa kwanza wa watu weusi uliofanyika huko Accra, Ghana, ambapo alikutana na wazalendo kutoka bara lote la Afrika. Na huko Patrice Lumumba alifanywa mshiriki wa shirikisho la kudumu lililoundwa na mkutano huo, shirikisho lililolenga kuikomboa Afrika kutoka katika makucha ya madhalimu wa kikoloni.
The Story Book.
Patrice Lumumba ambaye alionekana kuongea lugha nyingi zikiwemo Kitetela, Kifaransa, Kilingala, Kiswahili na Kiluba, alijitambulisha vyema kwa imani yake ya kuundwa kwa bara la Afrika ambalo litakuwa na dola moja ya Kiafrika. Pia alikuwa ni mfuasi wa imani ya kijamaa. Alikwepa na kupinga unyonyaji. Kutokana na uwezo wake wa kuzungumza lugha nyingi, alitazamwa kama kiongozi atakayekuwa chachu ya kuiunganisha Afrika katika namna rahisi. Mwaka wa 1959, Patrice Lumumba kama kiongozi wa chama cha MNC alikamatwa kwa kosa la kuchochea vuguvugu za kupinga serikali ya kikoloni katika mji wa Stanleyville. Siku hiyo Lumumba aliongoza vuguvugu ikiwa ni sehemu ya harakati za kupinga utawala wa kikoloni, na katika vuguvugu hilo watu takriban 30 waliuawa na yeye akahukumiwa kwenda jela kwa muda wa miezi 6. Chama cha MNC kiliamua kubadilisha mbinu na kuachana na mchakato wa kuendeleza vurugu. Kisha chama hiko kikaingia kwenye uchaguzi. Januari ya 1960, serikali ya Ubelgiji ikaitisha mkutano huko Brussels, mkutano wa vyama vyote vya kisiasa vya Kongo kujadili juu ya mabadiliko ya mifumo ya kisiasa katika nchi hiyo. Lakini MNC iligoma kushiriki mkutano huo bila ya uwepo wa kiongozi wao Patrice Lumumba. Mei 22 mwaka 1960 ukafanyika uchaguzi mkuu uliolenga kutengeneza serikali ambayo itaitawala Kongo baada ya kupata uhuru wake. Na chama cha MNCL ikiongozwa na Patrice Lumumba kilishinda viti vingi na Lumumba alithibitishwa kuwa waziri mkuu. Patrice Lumumba akapata cheo cha waziri mkuu akiwa na umri wa miaka 34 na Joseph Kasavubu akawa ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kongo. Kwa mujibu wa katiba ya Kongo, Juni 24, serikali ilipitisha kura ya kijasiri ambayo iliamuliwa na baraza la maseneta ya kwamba tarehe 24 ya mwaka huo wa 1960 iwe ni siku ya kuadhimishwa kwa uhuru wa nchi ya Kongo. Maadhimisho ya uhuru wa Kongo kwa mara ya kwanza yalifanyika mnamo tarehe 30 ya mwezi Juni wa mwaka 1961, ambapo maadhimisho hayo yalihudhuriwa pia na Mfalme Baudouin wa Ubelgiji pamoja na vyombo mbalimbali vya habari kutoka nchi za nje. Wakati wa sherehe za uhuru zilizofanyika kwenye jumba la taifa lililokuwa likiitwa Palais de la Nation lililoko huko Kinshasa, Lumumba hakuwekwa kwenye ratiba ya watakaohutubia siku hiyo, lakini Rais Joseph Kasavubu na Mfalme wa Ubelgiji Baudouin walitoa hotuba zilizojaa sifa kwa Wabelgiji. Jambo hilo lilimkera sana Patrice Lumumba. Alisimama kwa ujasiri na kutoa maneno makali yanayodaiwa yaliwadhalilisha wakoloni. Inasemekana aliposimama alisema kwa ukali maneno haya, na nukuu, "Tunakumbuka kejeli, matusi na vipigo tulivyopaswa kuvumilia asubuhi, mchana na usiku kwa sababu tu tulikuwa watu weusi. Tunakumbuka mateso mabaya ya wale walioteswa kwa maoni yao ya kisiasa au imani zao za kidini, wakiwa wamehamishwa katika nchi yao wenyewe, na hatima yao ilikuwa mbaya kuliko kifo. Na ninautambua uhuru huu kama tunda la mapambano." Maneno haya yalifurahiwa sana na wananchi wa Kongo kwa vile yalifafanua wazi ya kwamba Kongo chini ya Wabelgiji ilitawaliwa na udhalimu na manyanyaso. Wazungu wale wakoloni waliwanyanyasa sana na kuwatesa Waafrika. Basi baada ya tukio hilo, ilionekana wazi kuwa Patrice Lumumba alitaka uhuru kamili wa Kongo na bara zima la Afrika, na sio uhuru wa bandia kama huu ulioko leo. Hivyo makampuni makubwa yaliyokuwa yakichimba madini na serikali za mataifa ya wazungu hasa Marekani na Ubelgiji zinaelezwa zilitoa fedha nyingi ili kufanya njama za kuuangusha utawala huo wenye viongozi wenye msimamo kama Lumumba na kutaka kuweka utawala wa viongozi vibaraka watakaokuwa wakiwasujudia wazungu, ambao viongozi hao hata waone wazungu wanainyonya Kongo katika namna gani hawatainua mdomo, bali wataongea wakiwasifu wazungu. Basi mara tu baada ya Juni 30, tarehe iliyoadhimiwa kwa uhuru, vitengo kadhaa vya jeshi viliasi, na mwanasiasa aliyekuwa akiitwa Moise Tshombe alitumia mpasuko huo wa kisiasa kama fursa na akaamua kulimiliki jimbo lenye utajiri wa madini, jimbo la Katanga, na akatangaza jimbo hilo kujitenga na Kongo. Na mwanasiasa huyo Moise Tshombe akatangaza kuunda serikali yake huku akilindwa na jeshi lililotumwa na Wabelgiji, na nia yao ilikuwa ni kudhoofisha serikali iliyokuwa ikiongozwa na Patrice Lumumba aliyeonekana kikwazo kwa wazungu waliotaka kuendelea kuiba utajiri wa madini kutoka Kongo. Patrice Lumumba akauomba Umoja wa Mataifa waondoe wanajeshi wa Ubelgiji ili utawala wa kiraia umalize mgogoro wa Katanga, lakini hakuna kilichotendeka. Umoja wa Mataifa haukuitetea Kongo, ukaacha dhulma iendelee. Lumumba akaamua kuomba msaada kwa Warusi ili kuweza kumaliza uasi huo wa jimbo la Katanga uliotingisha utawala wake. Hili lilimshtua sana Rais Kasavubu ambaye hakuwa na msimamo mkali katika kulishughulikia swala la Katanga na uasi uliofanywa na wanajeshi waliokuwa wakiongozwa na Moise Tshombe. Kasavubu akamfukuza kazi Patrice Lumumba. Hiyo ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi Septemba mwaka wa 1960. Lakini katika mtifuano huo ndipo yakatokea mapinduzi ya kipandikizi yaliyoongozwa na kiongozi wa jeshi mwenye cheo cha ukanali aliyekuwa akiitwa Mobutu Sese Seko. Mobutu alipora uongozi na kutangaza kuitawala Zaire ambayo ni Kongo ya sasa. Hiyo ilikuwa ni Septemba 14 mwaka 1960. Mobutu aliitawala Kongo akishirikiana na Kasavubu, ambapo aliunda serikali ya mpito mpaka pale alipomtimua kazi Kasavubu na kuitawala Kongo kijeshi kuanzia Septemba 2 mwaka 1960. Kutokana na mivutano hiyo ya kisiasa, Lumumba alikimbilia katika mji wa Stanleyville ambayo ni Kisangani ya sasa na kutangaza serikali yake. Lakini Umoja wa Mataifa ulimtambua Kasavubu kuwa ndiye serikali halali, jambo ambalo lilichochea uhasama mkubwa na hivyo kumwongezea nguvu Kasavubu, akipata msaada kutoka katika mataifa ya kibepari. Oktoba 1960, Patrice Lumumba akakamatwa na kuwekwa kizuizini huko Leopoldville. Huko akawekwa chini ya ulinzi wa vikosi vya Mobutu, lakini pia na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa. Lakini Lumumba alitoroka kutoka kizuizini na kutaka kusafiri kwenda Stanleyville, ambapo wafuasi wake walikuwa na udhibiti wa mji huo. Kwa bahati mbaya, alikamatwa na vikosi vya Mobutu mnamo tarehe 2 Disemba ya mwaka 1960. Lumumba akashikiliwa kwenye kambi ya jeshi huko Thysville, ambako sasa kunaitwa Mbanza-Ngungu. Lakini kukawa na wasiwasi ya kwamba askari wa huko walikuwa na huruma kwake, hivyo mamlaka ya Mobutu ikiwa na ushawishi wa Wabelgiji wakaamua Patrice Lumumba ahamishwe na kupelekwa eneo tofauti ambalo waliona kuwa Lumumba atazongwa na kulindwa na askari makatili, na kwa hakika wazungu walishapanga kuwa huko ndipo kifo chake kingemfika. Januari 17 mwaka 1961, Patrice Lumumba na washirika wake wawili Joseph Okito na Maurice Mpolo walisafirishwa kwa ndege kwenda Elizabethville ambako ni mji wa Lubumbashi ya sasa. Huko walipelekwa kwenye himaya ya serikali ya Katanga iliyokuwa na urafiki na wazungu wale wa Belgiji. Jimbo la Katanga ilikuwa ni mamlaka iliyokuwa chini ya Moise Tshombe. Ndani ya ndege, Patrice Lumumba na wale wenzake wawili walikuwa wakiteswa mno mbele ya kamishna wa ulinzi wa Kongo Ferdinand Kazadi na kamishna wa mambo ya ndani wa Kongo Jonas Mukamba. Na walipofikishwa Lubumbashi, walipelekwa kwenye nyumba iliyokuwa jirani na uwanja wa ndege wa Luano, na kwenye jumba hilo waliendelea kuteswa. Patrice Lumumba uso wake uliharibiwa kiasi cha kutotambulika kutokana na vipigo. Sura yake ilijaa uvimbe na mipasuko ya kutisha, na nguo zake zikiwa zimetapakaa damu. Inasikitisha sana, kwani wakati Patrice Lumumba anakamatwa, Waafrika wengi waliokuwa wafuasi wa mahasimu wake kisiasa waliungana kushangilia bila ya kujua Patrice Lumumba alikuwa ndiye shujaa aliyesimama na kupinga unyonyaji unaofanywa na wazungu, wizi unaofanywa na wale wazungu katika nchi ya Kongo, wizi uliofanya Mwafrika abaki kuwa dhalili na si chochote. Basi wakamchukua Patrice Lumumba, nguo zake zikiwa zimetapakaa damu, akasimamishwa kwenye kichuguu kikubwa huku akimulikwa na taa za magari. Na kwa amri ya Moise Tshombe, rais wa jimbo la Katanga, ambaye naye alikuwa akipokea maelekezo kutoka huko Brussels kwa Wabelgiji, Lumumba aliteswa sana.
The Story Book.
Lumumba aliuawa na kikosi cha mauaji kwa kupigwa risasi kwa amri ya kapteni wa Ubelgiji Julien Gat. Aliyemfyatulia risasi ni askari wa Ubelgiji aliyekuwa akiitwa Colonel Carlos Hui. Mwingine aliyeshiriki kuwafyatulia risasi wale wenzake Okito na Mpolo ni Captain Julien Gat. Baada ya kuuawa kwa risasi, miili ya watatu hao ilizikwa eneo hilo hilo walipouawa, ndani ya makaburi yenye kina kirefu sana, kwa hofu ya kwamba kaburi la Lumumba lingegundulika na baadaye lingeweza kugeuzwa kuwa eneo la heshima. Wabelgiji na vibaraka wao waliamua kupoteza ushahidi ambao ungeweza kuelekeza uliko mwili wa Lumumba. Jumatano ya Januari 18 ya mwaka 1961, ikiwa ni siku moja baada ya mauaji hayo, miili ya Lumumba na wenzake wawili ilifukuliwa na kupelekwa ndani zaidi msituni na kuzikwa upya karibu na mpaka wa Kongo na Zimbabwe. Kipindi hiko Zimbabwe ikiitwa Rhodesia. Usiku wa Jumapili, Januari 22 mwaka 1961, ndugu wawili ambao ni makamishna wa polisi wa Ubelgiji, Gerard Soete na nduguye mwingine, walikwenda kufukua miili ya Lumumba, Okito na Mpolo. Safari hii walikuwa wamebeba mashoka na misumeno. Walipoifukua miili hiyo, wakaikatakata vipande vipande na kisha wakaiyeyusha katika tindikali iliyokuwa imejaa kwenye pipa la lita 200. Lakini kabla ya kuwatumbukiza humo, Soete aling'oa meno mawili ya Lumumba kwa ajili ya ukumbusho. Serikali ya Katanga ilichelewa kutangaza kifo cha Lumumba hadi pale ilipofikia Februari 13 mwaka huo huo wa 1961. Katika tangazo lake rasmi ilidai kuwa Lumumba alikuwa ametoroka kutoka chini ya ulinzi wao, na wakati ametoroka akakamatwa na wanakijiji, na hao wanakijiji ndio waliomuua. Ufafanuzi wa serikali juu ya kifo cha Lumumba haukukubalika kirahisi, ingawa ilichukua miongo kadhaa kwa mazingira kamili ya kifo cha Lumumba kuwekwa wazi. Kifo chake kilisababisha kashfa Afrika yote na kwingineko duniani, na hata waliokuwa maadui wa Lumumba sasa wakamtangaza Patrice Lumumba kuwa shujaa wa kitaifa. Kutokana na utata wa taarifa za kifo cha Lumumba, Hata wao waliotoa habari ya kifo chake waliingiwa na kigugumizi kwenye kuweka rekodi sawa jinsi kifo cha shujaa mzalendo Patrice Lumumba kilivyotokea. Jambo hili lilipelekea lawama kuanza kumiminika kutoka mataifa mbalimbali duniani. Kwa mfano, Urusi iliwashutumu mabeberu, yaani mataifa ya magharibi, na kuitaka Marekani iondoe watu wake huko Kongo. Pia ikamtaka aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dag Hammarskjöld kujiuzulu kwa sababu alionekana kuwa kibaraka wa wakoloni. Katika jiji la Moscow huko Urusi, watu waliandamana baada ya kupata taarifa za kuuawa kwa Lumumba. Katika jiji la Beijing kule China kulifanyika maandamano makubwa ya watu waliokadiriwa zaidi ya 100,000, na katika nchi mbalimbali zingine raia walivamia balozi za Ubelgiji na kufanya uharibifu. Maandamano katika miji mikubwa katika nchi ya Urusi na China inatokana na mataifa hayo kuwa na ushawishi katika siasa za Kongo, kutokana na ukweli kwamba kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha vita baridi kati ya mataifa ya magharibi yanayofuata falsafa za kibepari na mataifa ya mashariki yanayofuata falsafa za kijamaa. Kabla ya kifo cha Patrice Lumumba, hali hii ilisababisha taifa la Kongo kugawanyika katika pande mbili, upande unaosikiliza na kufuata njama za Marekani chini ya shirika la kijasusi la CIA na upande unaofuata siasa za mashariki ukiongozwa na Urusi. Hata Lumumba mwenyewe alikuwa akilindwa na walinzi wa siri kutoka nchi ya Urusi, na pia alikuwa akitumia ndege za Urusi ambayo wakati huo ilikuwa ikijulikana kama Muungano wa Jamhuri ya Kisoshalisti ya Sovieti USSR. Ndani ya mwaka mmoja tangu kuuawa kwa Patrice Lumumba, Umoja wa Mataifa ulifanya uchunguzi na baadaye ilibainika kuwa hata shirika la kijasusi la Marekani CIA lilishiriki katika njama za kumuua Patrice Lumumba. Gazeti la Mwananchi la tarehe 19 mwaka wa 2019 lilichapisha makala yenye kichwa cha habari kilichosomeka Mauaji ya Lumumba mwaka 1961, Operesheni Barakuda ilivyomuua Lumumba. Chapisho hili lilieleza vyema jinsi mauaji ya kikatili yaliyofanyika dhidi ya kiongozi mzalendo na shujaa Patrice Lumumba. Na katika kitabu cha Encyclopedia of Leadership ukurasa wa 925 kilichoandikwa na George R. Goethals na Georgia Sorenson, wanasema mpango wa kumuua Patrice Lumumba uliitwa Operation Barracuda na uliandaliwa na Marekani, hususan CIA. Katika kikao kilichofanyika jijini Washington, iliamriwa Lumumba aondolewe madarakani na awekwe kiongozi ambaye angekubali kulinda maslahi ya Wamarekani huko Kongo. Mwaka 2000, kamishna wa polisi tokea Ubelgiji Gerard Soete, huyu ndiye yule aliyemkatakata Lumumba kwa misumeno na mashoka na kumtumbukiza kwenye tindikali. Alikiri hadharani kuwa aliuzamisha mwili wa Lumumba kwenye tindikali na ukayeyuka na kupotelea humo. Mwaka 2016, mtoto wa kamishna huyo alitoa jino hadharani ambalo baba yake alilihifadhi kwa kipindi kirefu na kudai kuwa jino hilo ni la hayati Patrice Lumumba. Swali: kwa nini Lumumba alijizolea umaarufu mkubwa? Patrice Lumumba anakumbukwa zaidi kwa kuwa alipambana kutaka Kongo iungane na kuwa taifa moja lenye mshikamano. Lumumba alipinga mgawanyiko wa nchi hiyo kwa njia ya kikabila au kikanda, na alikuwa mstari wa mbele katika harakati za ukombozi wa nchi za Afrika toka katika dhulma ya kikoloni. Pia Patrice Lumumba alikuwa mtu mwenye tabia na kauli thabiti ambaye alikusudia kufuata sera zake bila kujali maadui aliyojitengenezea ndani na nje ya nchi yake.
The Story Book.
Patrice Lumumba alijua kwamba kiongozi maana yake ni kuyatoa kafara maisha yako. Lakini wako wapi viongozi wa namna hiyo katika Afrika ya leo? Je, mlionao ni wale wanaoweka mbele thamani ya wanaowaongoza au ni wale wanaoweka mbele mifuko na matumbo yao. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April, Profesa.
The Story Book. Profesa amevalishwa na Suti Fashion na Abdi Shores.